Kuanzia hapo niko na watu mbaya. Angalia kutoka Biblia, kutoka Genesis mpaka huko, ni watu walioleta watu wa Mungu chini na ni watu walioinua watu wa Mungu juu. People. That's why Jesus said, beware of men. Jihadhari na wanadamu. Even pastors are the one killing other pastors. Wanafikiria pastors wanauawa na nini? Wewe mwanamshirika huwezi kuwa pastor mpaka mchungaji apitie. Mchungaji mpaka kataa kutubu. Now give another verse. Give me verse number 21. We can move with you. Na uandikange notes hapo. So unajua tulikuwa hapa tunarudi hapa. Nikisema tunarudi unaanza kunisumbua sumbua hapa nitakwambia. Andika chini. Hii kazi utaifanya by fire by thunder. Or else you resign. Is either you use or you refuse to be used. Verses number 21. The Bible says, and brother will deliver up brother to do what? Walimu mko hapa mmeenda nyumbani. This is the word of Jesus himself. Hii ni mambo ya Yesu mwenyewe. Niliwaambia I'm talking about the soul, the spirit and the body. Sasa nimezungumza hii nikiwa mrefu. Kama nikufundisha, nimefundisha muda mrefu. So nilikwambia it's time of prayer. Kiuliza mtu atakayeingia hapa mara ya kwanza atakwambia I've not taught. Na unaona time ndio imeenda. Sasa si mambo ya kufundisha. Nimekufundisha mwili, nimekufundisha soul nini. Sasa it's time of prayer, ni masaa ya maombi. Sasa nakupa ukweli na tunaingia kwa maombi. You want to pray, you pray. You don't want to pray, you unakaa. Biblia inasema ndugu atamsaliti ndugu yake kufanya nini? Auawe. Biblia inasema shetani atatumia ibilisi. Imesema namna gani?
Ndugu atamsaliti.
Kwendeni huko. Pana kuja kufika mahali ambapo wewe unafikiriaga tu all the time you just see demons, demon, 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 demons. It's a brother that will carry the picture of another brother. It's a brother that will carry the name of another brother. It's a brother that will carry the DNA of another brother. It's a brother. Ni ndugu ndiye atachukua ndugu yake mwingine apeleke. Wanabiashara ni wale wenye wanamalizananga wenyewe kwa wenyewe. Ukiona Fiba amekaa vile amekaa hivyo, usifikirie Fiba ako sawa. Hii mwili inauma, hii mwili inauma. Na ni mfanyabiashara mwingine ndiye amemfanya akae hiyo style. What do you want me to tell you? Unataka nikwambie nini? Unataka nikwambie nini? It's not the demons, not the devil. It's a human being, ni mtu ambaye alitaka kwamba asiweze kwenda mbali na mguu yake na kusimama kwake na kutembea, atafanya vitu vingi vikubwa, na akammulika kutoka mbali na akamtumia kombora, na ile kombora ikakuja kwa mwili. Huyu dada hawezi simama muda mrefu. Huyu muulize, ameniambia tulikutana naye wapi, tulikaa naye wapi? Ndio huyu naongea tu hapa. She cannot. Anatamani kusimama kama vile wewe umesimama kama mtungi, hawezi. Kinachofuata ni nini? Usiniulize, uliza mwenye anashughulika naye. A brother will deliver another brother to death. Baba yangu akaniambia siku ambayo nilikuwa ningali mtoto, babaka aliniambia, ni vile hakunionyesha mstari, lakini babaka aliniambia nikiwa mdogo, akaniambia, mwana wanje ochende shino manyire adui wo mundu shilili gweta yambola adui wo mundu no mundu. Hizo milango mmeweka kwa nyumba yenu, hakuna mtu ameweka mlango kwa nyumba yake kwa sababu anaogopa mwehu itaingia kwa nyumba usiku. Anaogopa watu. Beware of men. Jihadhari na watu. Maandiko haijasema waogope watu, imesema jihadhari. Unajua kuna kujihadhari na kuna kuogopa. Haijasema unipate vizuri. Sijahubiri nikasema maandiko imesema waogope. Maandiko imesema jihadhari. Beware. Kuwa na ujuzi kuhusu wanadamu. Kuwa na ufahamu kuhusu wanadamu. Wanadamu ni nani? So Biblia inasema ya kwamba brother, ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe. Hebu soma.
Yake ili auawe.
Umesikia? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe pia wewe unaanza kukosana mimi kidogo. I'm talking about the brother to brother death. Hapo. Hiyo koma. Nikimbia nikienda wapi? Nakimbia nikienda wapi? Nikimbia nikienda wapi? I'm praying. When I'm praying, I just want to know the goodness, the things that are hidden in that scripture. I cannot run. Ningekuwa nafundisha ndio ningesoma mnyororo, mnyororo, mnyororo. Na tunaomba. Lift up your hand and close up your eyes and declare, my Father, my Father, anybody in the name of my brother, maybe in my bloodline or outside the bloodline, or in the kingdom that I am in, or in my village, anybody in the name of my brother that is standing against me, that is selling me, that is offering me, hear the word of the Lord. Scatter, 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 scatter. Sema yeyote ambaye ni kwa jina la ndugu aliyenisalimia, aliyekutana na mimi, tuliyekaa na yeye, tuliyebadilishana pesa, manguo, chochote kile, na akaniuza ili nife, wewe ni nani? Tawanyika, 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 tawanyika. Sema kila mshale wa magonjwa niliyotumiwa na ndugu katika damu, ndugu katika ukoo, ndugu kwa area yangu, mahali pa kazi, mahali napotembea, mwanadamu awaye yote aliyenisalimia, aliyenihug, akanitumia magonjwa, akanitumia mateso, akanitumia shida, kwa jina la Yesu ninatangaza hiyo mshale itawanyike, hiyo mshale itawanyike, hiyo mshale itawanyike. Sema arrow of death inside my life, scatter, come out, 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 come out. Sema nimekataa hiyo jeneza, sitaingia. Nimekataa hayo matanga, sio yangu. Nimekataa hiyo msitu, sitakaa ndani. Nimekataa.